Kijiji kizima cha Kawese pembezoni mwa ziwa Victoria katika kaunti ya Kisumu kiligubikwa na biwi la simanzi lililotanda na kuenea mchana kutwa Jumapili ya leo. Familia, marafiki na watu wa haiba tofauti wakijumuika hapa kuwapa mkono wa buriani watu watano wa familia moja waliopoteza maisha yao kwenye ajali mbaya barabarani mwishoni mwa mwaka jana.
The late and the wife, Phoebe Achieng, and the four sons left home where we are standing here and boarded a vehicle to Nairobi.
Martin Odol ambaye alikuwa askofu wa kanisa la Faith Holy Ghost na watoto wake wanne wenye umri wa miaka 14, miaka 8, miaka 2 na mchanga zaidi ambaye alikuwa ameuona ulimwengu kwa miezi miwili tu, wote wakikata pumzi baada ya kuhusika kwenye ajali hiyo iliyopelekea na kusababisha vifo vya watu 36. Mazishi ya watano hawa yakiwa yamechelewa kumpa ruhusa Phoebe Achieng ambaye amekuwa akipokea matibabu hospitalini kwa muda huo wote. Achieng sasa akijifunza kuishi bila mumewe na watoto wake wanne baada ya kuponea ajali hiyo, ila akishikilia imani ya kuwaona tena siku nyingine. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.